Hey, mambo vipi? Nipo studio za Dizzim Online na muda sio mrefu na kwenda kurekodi kipindi, na sasa hivi dada hapa anafanya kidogo makeup watu wapendeze na nini. So huyo ambaye anafanyiwa makeup sasa hivi anaitwa TD Hotta, ambaye tutakuwa namfanyia, tutakuwa nikiungana naye katika Chill na Sky. So usikose hiyo show, itapanda hivi karibuni kupitia channel ya YouTube ya Dizzim Online. Lakini nimeamua nikupe access kidogo wewe mwana SNS uweze kujua kile ambacho kinaendelea humu ndani. So dada yetu hapa anahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kabisa. So hapo nampaka nini bwana TD?
Unampaka poda.
Mpaki poda. Poda? Hata mwanaume anapaka poda.
Yeah. Eh,
Inapunguza nini?
inapunguza mafuta. Hata kamera zinavyomulika usoni haonekani anang'aa sana.
Ah, okay. Kwa hiyo hii unafanya like ndio profession yako, unafanya kila siku au?
Nafanya kila siku.
Ushamfanyia makeup msanii mkubwa?
Ah, bado.
Bado.
Namfanyia mapresenter sana sana.
Oh. Kazi zako unazifanyia wapi?
Kazi zangu nilikuwa Afrika Swahili, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni nani nyingine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo niko pale sasa, ya nipo.
Tutakuwa na wewe hapa, sio? Okay. Kwa hiyo mabadiliko utayaona vile vile hata katika sura ya Sky katika vipindi vijavyo vya Chill na Sky.
Tutakuwa wote. Ya vipindi vyote. Ya
Atakuwa akitufanyia makeup kidogo kuhakikisha kwamba tunapendeza.
kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Glory.
Glory. Anaitwa Glory, ndo ambaye yupo hapa akihakikisha kwamba sura zetu zina muonekano mzuri zaidi, au sio? Hizi makeup zinasaidia kidogo mtu asisweat ama
Ya zinasaidia sana. Kama hizi, hii inapunguza mafuta.
Oh, okay. Unapunguza mafuta.
Yeah.
Oh. Interesting. Mwingine ambaye nitakuwa naye kwenye show ni hebu simama ndugu yangu. Ni Nasda. Nasda ni producer vile vile, lakini pia ni band member wa bendi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo amezunguka pale Diamond anapokuwa anasafiri kwenda katika show za nje za wapi, mpiga kinanda ambaye huwa anakuwa naye ni Nasda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utamfahamu vizuri zaidi baadaye kupitia Chill na Sky, kwa sababu leo nimemwalika yeye pamoja na Tidi ili kuweza kujua kidogo vipi maisha yao hayo ya producer, lakini pia yeye kama yeye kusafiri kwenda nje na ni mara mwisho mko wapi na Diamond?
Mara mwisho tulikuwa UG Uganda.
Uganda.
Yeah.
Ilikuwa ni show ipi hiyo?
Ilikuwa show ya mwezi wa 12.
Oh, okay.
Yeah. Yes.
So utamjua zaidi baadaye kwenye Chill na Sky, endelea kuwa hapo.
Pamoja.
So far na kuzungusha kidogo uweze kuona at least studio ikoje. Kama unavyoona hizi ni lights kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anaonekana vizuri. Kuna picha zimo humu, unavyoona Bi Kidude yuko juu pale, afu kuna picha ya marehemu Remmy Ongala. Bahati mbaya wote hawa tuko nao, lakini ni legends. Nyuma huko kuna Salif Keita, kuna Michael Jackson. Somewhere hapa kulikuwa kuna picha ya Tupac pamoja na Notorious B.I.G., lakini for some reason sasa hivi hazipo kutokana labda na space na vitu vingine vimewekwa. Kwa hiyo sasa hivi hazipo, lakini huku nyuma hii ni kama background fulani. Kuna Bel Air, Bel Air here, Bel Air there. Rick Ross alisema hii ni Bel Air ni miongoni mwa watu ambao ni partners na Dizzim Online. Kwa hiyo hizi picha chupa lazima zinakuwa hapa, lakini pia kuna hiyo Virginia Black. Hizo hivyo ni vinywaji vilevi vyake Drizzy Drake.
Mackenzie. I'm a presenter at DSM Online. Yes, always supporting Brother Sky.
Unamjua? Yeah.
I love his work. I've always loved him. Yeah, we look up to him. Lazima uwe unaangalia watu ambao wamekutangulia na wanafanya vizuri. So yeah, so if you're a fan and you're tuning in, then you made the right choice. Of course, yes. Yeah, and hope you have fun every single day in every single interview.
Yeah.
Kwanza you're the baddest, unajua? Kwenye interviews, you know that?
Thank you, thank you. Umekuwa ukiniambia and I appreciate it.
Yes. I hope the rest they know. And it's for real, no jokes.
Yeah.
Kwa wote ni maproducer.
Yes. They are. Alikuwa aje mwingine lakini naona ratiba yake imembana.
Oh, okay. Kwa producer wapi?
S2Keys.
And I really suck at knowing producers.
Hmm?
You are? Eh.
I'm nobody, my dear. I'm just underground.
Huyu ni underground. Is it serious?
Unafahamu Fresh ya Fid Q.
Fresh as in Fresh remix, yes.
Hiyo original remix.
Oh.
Man behind the beat.
Nice.
Yeah.
Nice, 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 nice. Nimeitendea haki.
Thank you, Shushunet.
It's Fusion.
But ngoma za Ben Pol zile
Yes.
Shush.
karibu tatu mfululizo akafanya yeye.
Oh, hata hii inaitwaje ile?
Hata gospel, hata hii ya motivation.
There's this one ambayo naipenda sana ya juzi imetoka hii.
Hii nani bado kidogo.
Bado kidogo. Yeah.
Is the man behind the beats and instrumentation.
Ah, that's nice.
Phone
Ah, na yes.
ya Ben Pol na years, yeah.
I have a handshake. Nice, congratulations.
Hao wanakaaga nyuma tu hao, unaweza ukawa wajui lakini
Thank you, Shushet.
Yes.
they are bad.
Kwa nini?
They are bad.
Thank you, Shushet.
You guys are supposed to be living like DJ Khaled.
Shushet.
Kwa mbwembwe kama za Khalid.
Nah, that way.
Hey,
Eh?
Nah, that way.
why?
Eh?
Khaled has been making platinums, you
Nah, that way.
Yeah, sure.
know. Yes, and people get to notice him. Yani lazima atokee kwenye video. Yani
I'm a fucking star, you know? I'm a big star, you know?
Oh, now you're a star. Naambia gari lako umeazima.
Yeah.
Yeah, you know, someone.
Inabidi uweke attitude za kwenye kamera, za off camera sasa.
Yes. Na huyo hapa.
Hizo zilikuwa za off camera.
Yeah.
And this one with the P.
Yeah, this ni producer.
Producer.
Yeah.
Inaitwa Nasta.
Nasta.
Umeproduce ngoma ipi?
Moyo Mashine.
Oh no.
Yeah, ya bad.
Oh no, I love that song.
Malaika Barua.
Nani?
Oh.
Ah, yes, so makeup imemalizika.
Yes.
Kama ulikuwa hujui ni kwamba watu wa TV ili lazima wanapigwa makeup kama hivi kwa wanaume na wanawake, lakini makeup ya kiume iko tofauti kidogo, au sio?
I really need
Lakini ni muhimu sana kufanya hivyo. So I hope umeenjoy kuona
Your hair.
yeah.
Hair.
behind the scenes Chill na Sky show
Naipunguza.
No, it's fine.
itaruka very soon. Stick around.
It's fine. No, ukiongeza.
SKTRY Wizi, subscribe kwenye SNS kama kawaida.
No, ukiongeza.
Ciao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.